Hi guys, welcome to Msapere Mjinga Show, na leo tuko na interview ingine kali sana yenye you can't afford to miss. Tunataka atuambie ama atueleze yale mbona aliingilia ujamaa wetu wa US ule. Tukisema ule wa US unaelewa ni Mr. Lambist mwenyewe Mr. Kibe. So last week kuna video alitoa na hiyo video imepata views na 100 and 100 of views. So leo mimi nimepata chance kama ule Waingo, nimepata chance ya kumuongelesha leo atuambie hata atueleze haswa ni nini aliingilia ama kwa nini aliingilia Andrew Kibe after yeye Andrew Kibe fanya nini kuingilia pia Thee Pluto. So sitaki mambo mengi, wacha tuingie na mwenyewe atuambie nini haswa. Niaje bro?
Ah, niko fiti, yani niko BA.
Uko bie, si ndio?
Niko BA.
So hapo last week kuna video yako nimeona imetrend sana, uliingilia huyo jamaa wetu wa US. Nini haswa ilikufanya ukaingilia huyo jamaa wetu wa US?
One thing ni ati I'm a top fan wa Andrew Kibe and I'm not happy with Thee Pluto vile alisema Kibe aliongea na Kikuyu is like hakutaka watu wengine wajue what Kenya alikuwa anaongea. Aliongea na Kikuyu asema Kibe anafaa kwenda kutairi. Of which nitakwambia Pluto mwenyewe yeye ndiye anafaa kwenda kutairi. Kibe ni kama baba yake, so ampe tu respect.
Ni ukweli.
I'm not happy with the Pluto cause ukiangalia ni ule msanii amekuwa akipost vitu zingine za utoto. Ule msanii ananga vitu zake secret.
Ni kweli.
Anapost kila kitu kwa social media vile wanapost na bibi yake, anatuwekea kwa media. That's why
But bibi si ni watu wengi wanaposti bibi zao na tuwezi sema ni utoto msee.
But you know, kuna vile una expose sana hizi vitu zako kwa social media.
So
Angalia watu, angalia mtu kama Churchill, huwezi pata amepost vitu zingine ile sana. That's why
so unajua ukitofautisha kati ya Churchill na huyu jamaa wetu Thee Pluto, unajua Churchill ni msee amekomaa, ni mzee mkubwa, ni kama mzee wetu, na Thee Pluto bado ni mtoto. So unaona, bado, so unajua ukisema ni mtoto, nikisema mtoto he is still young, bado anaendelea. So mimi sioni hapo kuna shida yeye kuexpose hii maneno yao.
the one thing is that hata kama yeye ni mtoto, amature up kidogo tu. Aache utoto, ajue yeye ni msanii na afaa kutuonyesha, si kama wasanii wadogo wenye tunajiinua. Nafaa kutuonyesha vile tunaweza how to push life. Asianze ile ati mambo ya kujionyesha sana.
So
Asitake kuwa kama Diamond ati anataka kuonyesha kila kitu kenye anafanya.
unasema Thee Pluto bado ni mtoto.
Nataka kumwambia kitu moja, Thee Pluto kwanza wewe ni mtoto.
Mwambie, mwambie, mwambie.
Thee Pluto kama unaniona, Thee Pluto wewe ni mtoto sana. Unataka kujua, usione ati wewe mwenyewe ndio ulipata mtoto. Machokora wengi tao walipata watoto hiyo siku ulipata mtoto. So kupata mtoto mmoja na ulipata just one, unaona is like umepata watoto wengi. Kuna watu wamepata watoto wa twins watatu na hawajapost, hawajaongea, lakini umepata mmoja, lakini sasa hatupumui. Mambo ni Pluto na mtoto, Pluto na mtoto, na ni mtoto mmoja, na wenye wamepata watatu watasema nini? So ningetaka kuambia Pluto tu amature up, aache utoto, ajue ni mtu mzima, akomae akili, aache ufala, vitu kama hizo. Si kama fan wa Kibe hatujafurahia vile anaongea. Na tungetaka kusema ile time Kibe atakuja hapa Kenya, tunasema Pluto ni anafaa kwenda kutairi. Na hiyo yenyewe ile kitu iko Kibe ashasema pesa ya DNA anatoa. Na hiyo hiyo tunampembeleza. Tunataka kuambia Thee Pluto aende DNA, pesa inatolewa na Kibe. Aache kusema ati sijui nini. Aende DNA, pesa Kibe anatoa. Huyo mtoto si wake. Asitubebe hivyo. Tunajua huyo mtoto anaweza kuwa si wake. Aende DNA.
Wewe uko sure aje si mtoto si wake?
Unajua akienda DNA ndio tutajua kama ni wake. Kama ni wake DNA itasema. Kama si wake tutajua. So aende tu DNA aache kutuwekea hiyo tuonyesha vile ati anajua sana. Ajua pia machokora wengi walipata watoto hiyo siku. Si yeye peke yake. So tunaambia mature up brother.
So hiyo ni maoni ya Msapere Mjinga. So kama uko na comments ama na maviews zako, tuwekea pale chini ya comment, tutakuwa tuna reply kila comment. See you in the second. Mimi ni Waingo Comedy.
Msapere Mjinga Comedy.
See you in our next videos.